Makofi mengi sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, nipo katika maonyesho ya 47 ya kibiashara ya kitaifa maarufu kama Sabasaba, ambapo leo yamefunguliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo Jeshi la Kujenga Taifa limeibuka kuwa mshindi wa tatu wa jumla. Langu jina ni Koplo Leticia Charles Bwire wa SUMAJKT TV.
Fursa ambazo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amezitengeneza na anasimamia kwa ukaribu, na sisi tuliopewa jukumu la kusimamia kwenye maeneo tuendelee kufanya hivyo, tutoe fursa hizi kwa wafanyabiashara wetu wafanye biashara. Ndugu viongozi na wafanyabiashara, niwashukuru viongozi wote kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa kutenga muda wenu wa kushiriki katika maonyesho haya makubwa ya Afrika Mashariki na Kati na kimataifa yanayofungua fursa za masoko katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, SADC, lakini pia AfCFTA. Na nitumie nafasi pia kuwashukuru kwa mara nyingine wote mlioamua kuja kuwekeza hapa na kuonyesha bidhaa zenu. Tunatambua mmetumia gharama kubwa, lakini nawataka niwahakikishie kwa kuja kuonyesha maonyesho hapa itawalipa sana. Kwa kuhitimisha, unajua wanasiasa tuna mwisho alafu mwisho kabisa. Sema mwisho, sasa mwisho, sasa si ndio mwisho kabisa. Naomba nisisitize kuwa serikali yetu sikivu itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara wote nchini. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha mazingira bora ya biashara ili makundi mbalimbali ya vijana, wakina mama, wazee walioamua kufanya biashara wafanye, lakini pia wale wenye mahitaji maalum waweze kushiriki kikamilifu katika sekta ya biashara. Sasa mwisho kabisa, nilisema nahitimisha, kisha nikasema mwisho, sasa mwisho kabisa. Ndugu viongozi wa wafanyabiashara, baada ya kusema haya yote, sasa nataka nitamke rasmi kwamba maonyesho haya ya 47 ya biashara za kimataifa yaliyoko hapa nchini Tanzania kwa mwaka huu wa 2023 yamefunguliwa rasmi.
Mwenyekiti wa maandalizi wa kamati ya maandalizi hapa SUMAJKT TV kuhusiana na swala zima la maandalizi ya maonesho ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam.
JKT limeshiriki maonyesho ya Sabasaba katika viwanja hivi vilivyoko Kilwa Road, Dar es Salaam. Katika maonyesho haya kwa kawaida kila mshiriki anashiriki kwa kategori mbalimbali. Sisi kama JKT kupitia shirika letu la uzalishaji mali pamoja na JKT kwa ujumla kwa vikosi vyake tumeshiriki katika sekta zote, sekta ya kilimo, sekta kilimo na uvuvi, sekta ya viwanda na biashara. Kulingana na ushiriki huo, ni kweli tumeleta bidhaa zetu bora kabisa katika banda letu la JKT na tumeonyesha bidhaa zote ambazo zinazalishwa na mashirika yetu pamoja na viwanda. Katika ushindi uliotolewa leo, sisi tumekuwa namba 3 kwa ushindi wa jumla. Maana yake kwamba kuna makampuni 370 yaliyoshiriki hapa. Kwa hiyo sisi tumekuwa washindi wa 3 katika makampuni yale. Ni kitu cha kujivunia katika ushindi wa jumla. Lakini bado kwenye ushindi mwingine tunasubiria. Najua kule ndio tutafanya vizuri zaidi. Kwa labda wa bidhaa bora, upande wa kilimo, upande wa furniture, najua tutafanya vizuri zaidi. Lakini kwa upande wa ushindi wa jumla tumefanya vizuri, lakini hii sio swala la kipekee, ni kwa sababu bidhaa zetu tulizoleta ni bora.
Watembeleaji wengi Kutokana na uhalisia wa vitu ambavyo tutavionyesha, lakini kutokana na mchango mkubwa wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kuhamasisha uwekezaji na hasa kwenye maeneo ya biashara. Na tukiangalia hapa tumeonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinavutia wawekezaji. Lakini sisi kwa kauli yetu kama Jeshi la Kujenga Taifa, tunapoelekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, tunasisitiza na kusema kwamba pamoja na kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na mahali sahihi pa biashara, sisi tunaamini Jeshi la Kujenga Taifa ni mahali sahihi zaidi katika kuwekeza, kwa sababu tunao vijana wenye nguvu, tunayo rasilimali ya kutosha kwa maana ya watu, lakini tunayo maeneo makubwa na mengi ya kuwekeza. Kwa hiyo wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza katika sekta mbalimbali, tunayo nafasi kubwa kwenye viwanda, tuna maeneo makubwa ambayo tunaweza tukashirikiana nao. Tunayo maeneo makubwa ya kilimo, lakini tunayo maeneo makubwa ya ufugaji na maeneo mengine ya uvuvi, hasa kwenye eneo la uvuvi hasa kwenye eneo la uvuvi kwenye maji marefu, yani deep sea fishing. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sisi kwetu tunahakika kabisa kwamba mwekezaji anapokuja kuwekeza na Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza atakuwa salama, lakini pia atapata kila linalowezekana kupata msaada wote wa hali na mali kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Tunawakaribisha pamoja na maonyesho haya, lakini bado tunaendelea kuwakaribisha wananchi wote wanaweza kutembelea maeneo ya maonyesho haya, kutembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa ili waweze kujionea vifaa mbalimbali vilivyotengenezwa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, kuona vifaa mbalimbali ambavyo vimetengenezwa kwenye viwanda vya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia kupata maelezo mazuri ya namna bora ya utengenezaji wa vifaa na zana mbalimbali zilizopo.
Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Sabasaba katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa, ni mimi Leticia Charles Bwile wa SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Hadi wakati mwingine.